La Nairobi. Katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wa viongozi wa kina mama wameweza kuelezea hali yao ya kutoridhishwa na jinsi serikali imeweza kushughulikia masuala ya ugonjwa wa fistula au nasuri, kwani wanasema kwamba wengi wa kina mama wamelazimika kuishi na hali hiyo kutokana na ukosefu wa pesa, na pia wengi hawawezi kufikia huduma hizo kutokana na vituo vya kushughulikia hali hiyo kukosekana katika maeneo haya.
Yes. Asante.
Akina mama hawa wamekongomana hapa ili kutafuta mbinu ya kuishinikiza serikali kuhakikisha kwamba akina mama wanapata matibabu ya fistula au nasuri kwa njia ya urahisi. Kwa haraka tu nitazungumza naye mbunge wa akina mama katika kaunti ya Trans Nzoia atuelezee, je, hao kama akina mama au viongozi wa akina mama katika kaunti ya Trans Nzoia wameweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba akina mama wanapata maswala ama matibabu ya fistula au nasuri kwa urahisi. Hebu utuelezee Bi Janet Nangabo, mmeweka mikakati gani kama nyinyi akina mama na pia mnakongomana ili kuhakikisha kwamba akina mama hawa wanapataje matibabu kwa urahisi?
Nataka niseme hivi kwanza, nishukuru wenzangu wa bunge kwa sababu wiki mbili zilizopita tulikuwa na mjadala katika bunge yetu kuhusu mambo ya fistula, kwa sababu imekuwa ni inatuletea aibu haswa katika eneo hili la Trans Nzoia County, kwa sababu unaweza kuona kwamba tuko na wamama zaidi ya milioni 2 wale wanaugua hii ugonjwa wa fistula katika Kenya yetu hii. Na mimi kama mama nimeona kwamba ni si serikali tukuwe na mikakati mwafaka ya kuhakikisha kwamba hawa wamama pia wanapata training centers katika sehemu zao, kwa sababu tunatakana tuhamasishe hawa. Wengi wameenda tu kwa nyumba zao wakinyamaza, wengine hata wazee wao wamewatoroka na hata wengine wametorokwa na jamii. Na mimi kama kiongozi kutoka eneo hili nimekuwa mstari wa mbele kusema kwamba nitahamasisha na ni si serikali kwamba hata matibabu ya fistula ikuwe ni ya bure, kwa sababu hawa wamama wanaishi kwa maisha ya upweke, hawana lolote, hawana sendi, na ndiposa unaona hata mafuta ikipanda kwao itakuwa ni maisha inakuwa magumu mno, kwa sababu hawatafikia haya matibabu. Na pia nimesi hawa trainees wale wamekuwa trained wahakikishe kwamba pia wanafikia wagonjwa hapa, na sisi pia hata kama tuko na pesa za kina mama katika kaunti zetu, tutatenga pesa kiasi fulani kabla serikali haijatoa yao, tuhakikishe kwamba hao wamama wanapata matibabu ya kutosha, kwa sababu inafanya wengine hawaendi hata kanisani, wengine hawaendi katika jamii, hawatakaa na watu kwa sababu ya mnuko. Wakishapata hiyo hali, kwa sababu mkojo unatoka tu, haja kubwa inatoka tu, unaona kwamba hao wamama kweli wanaumia sana katika Kenya yetu na haswa katika Trans Nzoia County.
Mheshimiwa, tuambie, kuna mswada ambao ulikuwa umewasilisha katika bunge kuhusiana na swala hili. Je, itawasaidiaje akina mama hawa ambao wako na hali ya nasuri au fistula kupata matibabu kwa urahisi?
Hey, mswada ule tulikuwa nao katika bunge wakati tumejadiliana, hata tulisema katika bajeti hii ya kutenga pesa haswa katika mahospitali zetu kuhakikisha kwamba inasaidia hao wamama katika eneo zetu, na ndiposa nimesema training centers pia sisonge karibu na hawa akina mama, hata iende katika wodi zetu katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu itakuwa inaokoa kwa ajili gharama iko juu, hawajimudu kutembea kwa sababu hawatatembelea katika gari, kwa sababu utashtukia tu amekojoa na watu hawatapenda kupanda hiyo gari ya huyo mtu ama ya hawa abiria. Inakuwa ni vigumu sana kwa hawa wamama, na ndiposa nimesema training centers sikuwe karibu na kina mama hawa katika wodi zao, na ndiposa nimesema pia tunawahamasisha vile tulikuwa tunasema katika bunge letu, kwa sababu ni wengi, hata wanapita ni zaidi ya milioni 2 vile nimesema, na inaweza kuwa jambo mzuri sana. Kwa makadirio ya katiba tumesema watupatie angalau watenge pesa kadhaa kuhakikisha kwamba tunashughulikia hao wamama wenye wanaumia mno.